Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba. Sawa bana, akiwezi kwenda na single again wala sensema hata siku moja.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa. Yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So wazima yani. Starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.
Ye, Namusoma. Harmonize amekwenda zake Canada. Amekwenda Canada akiwa na manager na Mudi Mnyama, bodyguard. Mudi anaanza kula matunda Konde Gang. Mudi Mnyama yuko Canada. Mudi. Mudi Mnyama, hakikisha msanii wetu yuko salama. Msanii wetu hakikisha yuko salama. Mudi mnyama, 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 mnyama. Okay, tunatarajia Harmonize atengeneze connection kubwa sana ya show za nje, mataifa ya nje. Na tunatarajia sana na tunaomba sana Mwenyezi Mungu amwezeshe msanii wetu Harmonize. Harmonize afanye show ambayo itakuwa ni show yenye historia ndani ya nchi ya Canada. Mashabiki wa Canada watapata show kali sana ambayo haijawahi kutolewa na msanii kutoka Tanzania. Number 1 atakuwa ni Harmonize, number 2 atakuwa ni Rayvanny. Okay. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuzungumza na Harmonize kwa ujumbe wa wazi ya kwamba atumie nafasi hizo za nje, za kwenda nje, apate connection kubwa sana ya mataifa ya nje. Harmonize, tengeneza connection kubwa sana ya mataifa ya nje, na connection itakuja na utendaji kazi wako. Show yako iwe nzuri sana na mashabiki wakubali sana, mapromota wa huko waseme wewe ndio wewe. Hatuna wasiwasi naye Harmonize, nakufahamu vizuri kwa uimbaji wako na utendaji wako wa kazi, na ndio maana ulipotoka kule mwanzo kule fotokopini ilikufa, na ndio maana dada inaamua akienda kwenye show sasa hivi acheza sana. Acheza sana maana yake anachukua nafasi ya kucheza, yeye huyo achukue nafasi ya kuimba, yeye huyo achukue nafasi ya kila kitu. Kwa hiyo yote kuikomboa photocopy. Lakini mwanzo Harmonize alipokuwa photocopy, alikuwa photocopy ilikuwa inafanya vizuri, ilikuwa na jina kubwa sana na ilikuwa na heshima kwa sababu ya Harmonize. Harmonize, nakuomba fanya show ambayo ita, yani show ambayo utaifanya Canada, Afrika tupate taarifa. Kweli Harmonize ameua. Harmonize amefanya show haijawahi kufanyika na msanii yote yule kutoka East Africa. Labda Burna Boy na Hamo ndo wanaenda hivi. Kwa hiyo Hamo, tunakutegemea sana. Tunakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuafikisha katika kazi yako, ufanye kazi vizuri. Fanya show Hamo, umeenda kufanya show. Umeenda kufanya show. Fanya kitu cha kipekee, fanya kitu cha uhakika, fanya kitu ambacho kitaleta gumzo. Harmonize. Harmonize. Msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Harmonize. Nakukubali sana. Fanya show mwanangu. Fanya connection. Tunataka upate connection. Yaani tunataka hizo safari za Ulaya ziwe kila wiki unaenda mara 4. Kila wiki waenda mara 4. Canada, America, England, Scotland, German, Paris, kila mahali tunataka ufanye vizuri Harmonize. Wewe ndio msanii tegemezi. Wewe ndio msanii tegemezi Tanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking,